Tukio la leo la uchukuaji wa fomu katika ofisi ya mtendaji kata, lakini nishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kunipa nafasi au kunipa fursa ya kuniteua kuwa mgombea udiwani katika kata hii. Niseme tu kwamba nimshukuru Mungu kwa hilo, lakini masuala ya makundi tumeshamaliza na bahati nzuri tulipata maelekezo kutoka kwa viongozi wa wilaya. Sasa tushuke chini kwa ajili ya kuvunja makundi, na tulianza kwa sisi wagombea na zoezi hilo linaendelea na vikao kwa leo. Lakini nishukuru kwa mwitikio mkubwa ambao wameuonyesha wanachama Chama cha Mapinduzi na mashabiki. Chukue nafasi hii ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Uhai wa Chama cha Mapinduzi ni kutokana na yeye, kutokana na miradi mikubwa ambayo imeileta ndani ya kata yetu. Ni kata ambayo ilikuwa ipo nyuma kimaendeleo, kata ambayo ilipuuzwa sana, lakini kwa miaka 4 ya Dr. Samia, kata Vingunguti leo inakuwa ni kata ambayo inasemeka Tanzania nzima na duniani nzima kutokana na miradi mikubwa ambayo ameweza kuibadilisha. Kwa hiyo nitoe fursa kwa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi na wananchi, anayekufanyia hisani na wewe mlipe hisani. Tunaamini kabisa wananchi wengi wa kata Vingunguti na ndio kata ambayo itaongoza kwa kupiga kura nyingi sana za rais, mbunge pamoja na diwani Tanzania nzima, kutokana na mema ambayo ametufanyia Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya kata yetu. Moja ya agenda yangu ukiniuliza ni miundombinu ya barabara na mifereji ya maji, ambayo hivi sasa nimshukuru sana mkurugenzi wa jiji ndugu yangu Elihuruma, pale tulipoachia yeye anapasimamia pamoja na DC kakangu Mpogolo, tunaona miradi inazidi kuendelea. Kwa hiyo nitakapopata ridhaa tena ya wananchi ni kwenda kumalizia miradi yetu ya barabara, lakini tuna ujenzi wa kituo cha afya cha kisasa chenye ghorofa 3 katika kata ya Vingunguti, na tuna ujenzi vile vile wa madarasa 16 katika shule ya sekondari ya Vingunguti. Lakini kwa mara ya kwanza Rais Samia anaenda kuidhihirishia dunia kama ni mwamba, tunajenga kiwanda cha mbolea katika kata ya Vingunguti. Maana yake sasa tutakuwa na soko la kuuza nje ya nchi ikiwemo maeneo ya Middle East, ambapo wenzetu wanapenda sana hizi mbolea za asili, maana yake za mbuzi pamoja na ng'ombe ile samadi yao. Kwa hiyo soko la Brazil tuna matumaini kabisa tunaenda kuliteka wana Vingunguti, na itatengeneza ajira kwa vijana wetu wa Vingunguti na maeneo mengine. Wito mkubwa kwangu kwa wananchi ni kwamba tuzidi kushikamana, tuwe kitu kimoja, tuache tofauti zetu za vyama. Mambo yajayo katika kata ya Vingunguti yanafurahisha chini ya jemedali mkuu Dr. Samia.
Kwanza, kwa niaba ya kamati ya siasa halmashauri kuu ya CCM kata ya Vingunguti, naomba nitoe shukrani za dhati kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kutuitikia kwa wingi sana katika zoezi hili muhimu sana la kumsindikiza mgombea wetu mteule kwenda kuchukua fomu ya kuteuliwa kwa mgombea udiwani kwenye kata yetu ya Vingunguti. Yote haya ni kwa sababu ya kazi kubwa ambazo zimefanywa kwenye kata yetu, kazi kubwa zimefanywa chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Wananchi wanayaona mambo kwa macho. Kwa hiyo imepelekea kujenga hamasa kwenye kata yetu. Lakini jambo la mwisho nimalizie kutoa salamu kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Jana tulikuwa na kikao cha kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM. Kwenye kikao kile pamoja na ajenda zingine tulijadili hali ya kisiasa kwenye kata yetu. Naomba kupitia media hii nitoe onyo kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wamekuwa wakijihusisha kwenda kufanya harakati na chama ambacho kimeingia kwenye kata yetu, ndio chama cha Chaumma. Wako wanachama ambao tayari tunazo orodha ya majina, wanapita mitaani wamevaa sare za Chaumma, wakitoka kule wakija kwenye CCM wanasema sisi ni CCM, wakitoka huko wakienda kule wanasema wao ni Chaumma. Kamati ya siasa jana iliniagiza kuita vyombo vya habari na kutoa onyo kwa wanachama wote ambao orodha tunayo, na wakati wowote tutaanza kuwaita katika vikao vya usalama na maadili kwa ajili ya kuwachukulia hatua za kinidhamu. Kwa hiyo natoa onyo leo kama katibu wa siasa na uenezi kwenye kata yetu ya Vingunguti, hatutaki kusikia wala kuona mwanachama yoyote kwenye kata yetu ya Vingunguti wa Chama cha Mapinduzi, awe ni kiongozi awe ni mwanachama, akijihusisha na kwenda kwenye harakati za chama kingine. Huo ni uvunjifu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi na anakuwa amejiondoa.
Ni mtu mzuri aloiletea maendeleo Vingunguti, katusaidia wafanyabiashara. Tuliishi katika mazingira magumu ya jua, mvua na jasho, lakini sasa hivi pale kwenye soko letu ni sehemu safi, salama, nzuri na karibuni watu wote, karibuni pale mje mle nyama choma bei. Pia nipongeze serikali yetu, imekuwa ni sikivu. Tunaomba wafanye jitihada kuendelea kumlea kijana wetu Omari. Vingunguti ilikuwa ni hatua ya mwisho katika miundombinu, lakini leo afadhali tunatembea kwa miguu na tuko salama, safi safi kabisa. Niwapongeze wote wanachama wa CCM, wametendea haki.